Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Najua namna gani wazee wanapopata tabu katika malezi ya watoto wao, na mzee ambaye alichukua hima sana katika kumfundisha mtoto tabia nzuri, mara nyingine hupambana na watoto walikuwa watundu sana. Hata hivyo, wako wanaojitahidi sana katika kuwapa malezi mema, ambayo malezi yale yanakukubaliana na mafunzo ya dini yetu, ingawaje wengi pia wanapuuza majukumu waliokabiliwa, kwa sababu mtu anapoamua kwamba aoe ajue kwamba anabeba majukumu ya vizazi vyake. Kama tutatizama namna gani siku za nyuma tumeeleza baadhi ya dua, namna gani Nabii Ibrahim alikuwa akiombea dhuria yake na kadhalika mitume wengine. Na malezi tu peke yake hayatoshi. Kazi ya ulezi unachosha, ni mkubwa, lakini dua pia ziwemo katika jumla ya malezi, yawepo pia maombi yako kwa Mola wako aliyekupa kizazi kile. Tumetizama katika sura Ibrahim tulipokuwa tukisoma ni kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa kumchelewesha kupata watoto Nabii Ibrahim. Utu uzimani amepewa Ismail na Ishaq, na kwa sababu alikuwa akiomba dua sana, uombe dua ya kupewa mtoto, alafu uombe dua ya watoto waelekee. Anasema Nabii Ibrahim, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kunipa, kwa kunitunza na kunipa ala alkibari, juu ya utuzima wangu Ismaila wa Ishaq. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu mlezi mwenye kusikia dua zangu. Tukaeleza siku za nyuma hapa kwamba alikuwa akiombea vizazi wake kwa dua, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wataqabbal dua. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wataqabbal dua. Anaomba Nabii Ibrahim amjalie yeye, Mwenyezi Mungu amjalie Nabii Ibrahim awe ni mwenye kusimamisha sala na kutekeleza shuruti zake zote na nguzo zake zote na sunna zake zote za sala. Jaani muqima, kuisimamisha ipasavyo sala pamoja na nini, wa min dhurriyati. Ikiwa naomba dua na huko naomba pia dua ile Mwenyezi Mungu aikubali, rabbana wataqabbal dua, dua zake zote zomba zitakabaliwe, azikubali Mwenyezi Mungu. Halafu pia malezi aliyopata ya kuweza kujua namna gani ya kulea sehemu fulani kutokana na malezi ya wazee wake, ndio maana akawa naomba rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, na unighufirie mimi na waumini na mimi na wazee wangu wawili na waumini kwa jumla, siku ya hisabu ya kusimamishwa mbele ya Allah. Na tujue kwamba tabu yote anayopata mtu katika malezi ya watoto wake, tabu hii haiendi bure. Tabu hii ina thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, thawabu nyingi sana. Kila tabu unaipata kwa mtoto, na kila akiwa mtoto maluni, mtoto tabu, hasikii maneno, na ukaweza kuchukua hima, jitihada, nguvu zako, wakati wako kupoteza kwa ajili ya kuhakikisha haendi katika njia mbaya mtoto. Kama waweza kumudu na ukamweka ukamnyosha sawa, basi jue katika mambo ambayo inafuta dhambi zako wewe mwenyewe baba. Qala Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim, anasema inna min adh-dhunubi Inna min adh-dhunubi ma la yukaffiruhu illa alham bil aulad, hakika kuna katika baadhi ya dhambi hazifutiki, hazifuti dhambi hizo ila kwa ile taabu unaipata na kuhangaikia katika kulea watoto. Ziko dhambi maalum hazifutiki, kwa sababu sote tujue kuna dhambi na dhambi na dhambi na dhambi, na kuna na maghfira na maghfira na maghfira. Kama mtu atasema basi tunaambiwa tukifunga yom Ashura kufutiwa dhambi ya mwaka uliopita, halafu na pia tukifunga yom Arafa tunafutiwa ya miaka miwili, au sio? Dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao. Basi inatosha, mimi nitafunga ya Arafa nipate miaka miwili tena, ile ya Ashura si lazima kufunga. La, nasema maulama anasema kwamba kuna madhambi kwa wingi wake na aina zake, kama unavyokuwa na magonjwa, ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa kichwa, homa, sijui presha, kila aina magonjwa, na huwezi kula dawa moja kwa magonjwa yote, kila moja kwa magonjwa yake, au sio? Kila dawa na magonjwa yake. Kwa hivyo hunaka dhunub la tukaffar ila bitarbiyati alawlad, kuna dhambi hazifutiki, hazifutu ila kwa kuhangaika mzee kulea watoto, na dhambi hazifutiki ila kwa sala za sunna. Kuna dhambi hazifutiki ila kwa takbira, tasbiha na kuna dhambi hazifutiki ila utoe sadaka kwa wingi, na kuna dhambi hazifutiki ila kufunga sunna na dhambi nyingine hazifutiki ila kwa qiyam layl, dhambi nyingine hazifutiki ila kufanya mambo ya kheri kadha kadha kadha. Kila dhambi ziko anwaa wa ashkal, aina mbalimbali, na maghfira pia aina mbalimbali. Kwa hivyo katika jumla, kama alivyosema Ibn Qayyim kwamba dhambi nyingine hufutika kutokana na nini? Na amali ya ulezi wa watoto, mpaka mtoto akaelekea kama ipasavyo kulelewa. Kwa hivyo Mungu anatuhusia katika dua. Moja katika mambo muhimu sana yenye kusaidia watoto wakaelekea katika malezi, dua ya mzee, dua ya wazee kwa watoto wao wenyewe. Kuna nyingine watu wazee wengine kazi yao kuwalani watoto tu, Mungu akulani wewe, Mungu akulani. Tunasikia sana laana chungu zima, na tunaomba siku zote Allah Allah na dua ya mzee. Ikiwa nakuapiza mzee basi hatari, kwa sababu dua ni kama kombora, likija lazima lina lengo, linapiga pahala. Na dua za kuapiza hizi zinaweza zikamrejea mtu mwenyewe, kwa yule anayeapizwa hastahiki. Naam. Kwa hivyo dua zinakuwa nyingi lazima ili zisaidie, pamoja na tabu ya wazee katika kulea, na dua Mwenyezi Mungu analeta taufiki na anasaidia. Tukitizama Mwenyezi Mungu pia anatuambia namna gani alivyohusia watu katika aya 15 sura Al-Ahqaf tunasoma wawasaina al-insana biwalidayhi, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumewasia binadamu wafanyie wema wazee wake wawili. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha, amembeba tumboni kwa shida na tabu na akamtoa tumboni kwa shida na tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kubeba mimba ile na kumwachisha ziwa miezi 30. Halafu mtoto anazaliwa, anaanza kukua, hata idha balagha ashuddahu, mpaka huyo mtoto anapokuwa katika hali ya nguvu, mtu mzima. Wa balagha 40 sana, na akafikia miaka 40. Mwenyezi Mungu anatuhusia, mwanzo imeanza aya wasaina al-insana, tumemfahamisha, tumemuhusia binadamu, tumempa nasaha binadamu. Hata idha balagha 40 sana, na akifika miaka 40, kishaona namna gani ulezi, kishaona wazee wake namna gani kupata tabu juu yake. Hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha asiwache kuomba dua hii. Dua hii inasema nini? Qala, aseme rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati.
Waaslih li fi dhurriyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Dua hii Mwenyezi Mungu anasema katika dua hii, anatupa nasaha Mola mwenyewe, nasaha kutoka kwake. Hata anapofika miaka 40 anasema Rabbi auzini an ashkura ni'matak, nipe fursa na mimi nishukuru neema yako Mola, allati an'amta alayya, ulionineemesha mimi na sio mimi tu, ala walidayya, na wazee wangu wawili, nipe fursa nikushukuru kwa niaba ya wazee wangu ili waghufirie, na nipe fursa pia an a'mala salihan tardahu, na nifanye amali njema ambazo wewe zinakuridhisha. Alafu akasema tena waaslih li fi dhurriyati, nitengezee katika dhuria yangu, katika kizazi changu, ili wawe watoto wema wenye kufanya mambo ya kheri ambazo amali zao utaridhika nazo. Waaslih li fi dhurriyati, nitengezee katika ulezi, unisaidie katika dua hii kwamba watoto waongoke. Waaslih fi dhurriyati inni tubtu ilaik, hakika mimi nimetubu kwako. Na hii toba muhimu sana, kila mtu awe na tubu. Wa inni minal muslimin, nijalie pia na mimi miongoni mwa watu waliokuwa wanyenyekevu kwako, waliosalim amri kwako, waliokuwa Waislamu. Dua hii Mwenyezi Mungu atunasihi kwamba tunaombea wazee, tunajiombea wenyewe, tunaombea dhuria zetu, watoto wetu, Mwenyezi Mungu awatengeneze. Na bibi Imraata Imran, mke wa Imran, alipoweka nadhiri kwamba mimi mtoto wangu ni mzaa, nitamwacha huru wakfu kwa ajili ya Baitul Maqdis, awe anahudumia huduma za dini, kusafisha na mengineyo. Kwa hivyo ukinipa mtoto nimjalie awe katika huduma ya nyumba yako ya Rab, ili kutakarab kwako ya Rab. Wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara, nimeweka nadhiri kwamba lile kwa katika tumbo langu awe muharrara, wakfu kwa ajili ya nini? Huduma za misikiti ya nyumba zako ya Rab. Fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim, anaomba taqabbal, ataqabbal, Mwenyezi Mungu ataqabbal kwake kwa sababu yeye mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Lakini je, alipomzaa kamzaa mtoto wa kike, wallahu a'lam bima wada'at walaysa dhakaru kal untha, si mwanamume sawa sawa na wa kike, mtoto wa kike. Wa inni samaituha Maryam, kwa hivyo kamwita jina lake nini? Bi Maryam. Wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Dua yake huyu bibi moja kwa moja baada ya kumzaa tu, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha, pia u'idhuhum bika, dhuria yake pia, na mimi ninamweka namkinga yeye mtoto wa kike nilomzaa Bi Maryam na pamoja na kizazi chake, dhurriyataha yani Isa alayhi salam, au sio? Mina shaitani rajim, namkinga kwako shetani aliyebaidishwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tazama dua kama hii. Na Bibi Maryam akalelewa na Zakaria, na Zakaria alikuwa akiona kila siku kuna matunda kila aina, huyu unapata wapi? Anna laki hadha ya Maryam, anna laki hadha, unaipata wapi? Qala huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anatoa riziki yake kwa mtakaye tena bila hisabu. Pale pale kenda mbio kakimbilia, hunalika daa Zakaria rabba, akenda kwenye msala wake akakaa na sali usiku, anaomba naye apate mtoto. Hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Ewe Mola, nipe kutoka kwako dhuria, kizazi kilichokuwa kizuri, kwa sababu wewe mwenye kusikia dua, mwenye kusikia dua. Kwa hivyo ukitizama ni mitume wengi walikuwa naomba dua hizi, waaslih li fi dhurriyati, tumeona sasa hivi, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Naam, tumeona rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Wanasema ibadur rahman, waja wema wanaposali qiyamul layl Wanamwomba Mwenyezi Mungu, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ewe Mola, tupe hiba, hablana, tutunze, utupe, min azwajina, kutokana na wake zetu, wa dhurriyatina, na vizazi wetu, qurrata a'yun, tupe mambo ya kutunini, ya kutupoza moyo, eh? Mambo ya nini? Ya kufurahisha, ya kuburudisha macho yetu na kutupoza nyoyo zetu. Hablana rabbana hablana min azwajina, wake zetu, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu, ne qurrata a'yun, wenye kuburudisha macho yetu. Waj'alna lilmuttaqina imama, tujalie mstari wa mbele katika kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo hizi dua ambazo Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Qur'ani, tunaona namna gani watu wema waliokuwa wakiomba kila mara kwa ajili ya dhuria zao ili ni wa watoto wazuri. Nabii Ibrahim wakati anajenga Kaaba pale pale kaona sasa hivi madhali nimeamrishwa nijenge, nipeleke maombi yangu kabisa, nichukue mshahara wangu japo kidogo kwanza. Akasema nini? Anaomba dua, rabbi ij'alni rabbana waj'alna muslimaini laka, tuombe tu nini? Muslimaini laka wa min dhurriyyatina muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina ila akhirah, tujalie mimi na mwanangu Ismaili tuliosalim amri kwako, tulio nini, tuliokuwa nyenyekevu kwako, tujalie muslimin, yani mustaslimin, na tumesalim amri. Ij'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Naam. Na Nabii Ibrahim, وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، جعل mji wa amani Makka. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، niepushe mimi na watoto wangu wawili Ismail na Ishaq tusiabudu masanamu. Yani waelekeze na watoto wangu, ya nisaidie katika nini, kuwaelekeza watoto katika kukutii wewe Mola. Kwa hivyo hapa katika darsa zote hizi tunaona namna gani mitume na watu wema walikuwa wakijitahidi sana kuomba dua. Kwa hivyo hizi aya tulizosoma sasa hivi ni aya ambazo zinaonyesha kuomba dua ni moja katika mambo muhimu sana katika kutengenea vizazi vyetu, katika kukua na kuwa watoto wema lazima kuwalea pamoja na kuombea dua. Dua ina sehemu yake katika nini? Katika watoto wetu kuongoka kwao inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.